Jeshi la Uingereza litasambaratishwa ndani ya miezi 6 pekee iwapo litatakiwa kupigana vita kubwa kama ambayo Ukraine inapitia kwenye mzozo wake dhidi ya Russia. Hiyo ni kauli ya Waziri wa Ulinzi wa Uingereza Alistair Carns akielezea madhara ambayo taifa hilo lingeyapata ndani ya jeshi lake iwapo Uingereza ndiyo ingevamiwa na Russia kama ambavyo imefanyiwa Ukraine ya Volodymyr Zelenskyy. Kwa mujibu wa Carns, upana wa jeshi la taifa hilo ukilinganisha na vikosi vya jeshi la Russia, endapo pande hizo zingekutana katika uwanja wa mapambano, basi si ajabu wanajeshi wa Uingereza wakauawa wote katika kipindi cha kati ya miezi 6 hadi 12 ya kudumu kwa vita hiyo. Akitumia kauli hiyo, Waziri Carns ameitaka serikali ya taifa hilo kutanua wigo wa vikosi vya jeshi lao na kuongeza idadi ya wanajeshi wake ili kuendana na hali ya sasa ya kujihakikishia usalama wa nchi pindi itakapohitajika kupambana dhidi ya mahasimu wao, hususan Russia. Katika kauli yake alipohojiwa na Sky News, Carns ambaye ni kanali mstaafu wa kikosi cha Marini nchini humo amesema pamoja na awali taarifa kudai kwamba Russia ilikuwa inapoteza wanajeshi wake zaidi ya 1500 kwa siku katika uwanja wa vita, bado haijatetereka na inaendelea na mapigano dhidi ya Ukraine ambayo inapatiwa misaada ikiwemo ya silaha na ya kijeshi kutoka jumuiya ya NATO. Nanukuu, yakitokea mazingira ya vita yakaikumba nchi yetu kama kilichoikumba Ukraine siku za hivi karibuni, ingekuwa ni taifa letu linapigana na vita hiyo, basi vikosi vyetu vingesambaratishwa ndani ya miezi 6 pekee, amesema Carns, mwisho wa kunukuu. Ameongeza, hiyo haimaanishi kwamba tunahitaji kuwa na jeshi kubwa, la hasha, bali tunahitaji kuelewa kwamba kuna wakati tunahitaji kuwa na jeshi ambalo litakufaa linapotokea janga la dharura, amesema mwanajeshi huyo. Hadi kufikia Oktoba mosi mwaka huu, jeshi la Uingereza lilikuwa linakadiriwa kuwa na wanajeshi takribani 109,245, huku wanajeshi wa akiba wakikadiriwa kufikia 25,814. Carns amesema kuwa na wanajeshi wa akiba ni jambo lisiloepukika kwa sababu ikitokea dharura, hao ndio itakuwa kimbilio letu na hatutaweza kutengeneza wanajeshi kamili ndani ya muda mfupi kama sio wanajeshi wa akiba. Carns ambaye ni msimamizi wa kitengo cha wanajeshi waliorejea kutoka vitani maarufu kama veterans, alishauri taifa hilo kujifunza kwa mataifa mengine wanachama wa NATO kwa kuweka nguvu kubwa katika kutengeneza idadi kubwa ya wanajeshi wa akiba nchini humo. Hata hivyo, msemaji wa ofisi ya waziri mkuu ya Uingereza alisema katibu mkuu wa ulinzi John Healey aliwahi kuonya huko nyuma juu ya hatari ya kuendeleza mfumo wa kurithi katika vikosi vya ulinzi na usalama nchini humo. Msemaji huyo amesema, na nukuu, "Ndiyo maana tumeshibisha bajeti kwa kuweka mabilioni ya pound katika ulinzi. Ndiyo sababu tumeanza kutekeleza mpango mkakati wa kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi kulilinda taifa letu, amesema kiongozi huyo. Idadi ya askari katika vikosi vya majeshi ya Uingereza imekuwa ikipungua kwa kasi katika kipindi cha miaka 14 iliyopita. Upungufu huo unatajwa kuchangiwa na serikali kuongozwa na chama cha upinzani nchini humo. Siku chache kabla ya uchaguzi wa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer alishutumu chama cha Conservative kwa kupunguza bajeti ya jeshi hadi kwenye kiwango cha chini zaidi tangu kukomeshwa kwa utawala wa Napoleon. Mwaka 2021, aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace alithibitisha kupunguzwa kwa bajeti ya vikosi vya ulinzi nchini humo kwa kile alichodai iwapo matishio yatabadilika basi na Uingereza nayo itabadilika nayo, na ni muhimu kutambua kwamba kila uamuzi unafanyika kulingana na mazingira, alisema waziri huyo. Katika hatua nyingi vita ya Russia dhidi ya Ukraine, kuchaguliwa kwa Rais Donald Trump kurejea ikulu ya Marekani kumeongeza msukumo zaidi kwa serikali ya Keir Starmer kufanya maboresho ya jeshi sambamba na kuongeza idadi ya wanajeshi watakaoweza kuipambania nchi vita itakapolipuka. Trump tayari ameshaanza kuonyesha wazi kuwa atasitisha misaada ya kupeleka wanajeshi, silaha na fedha nchini Ukraine, jambo ambalo linamaanisha huenda nchi wanachama wa NATO ikiwemo Uingereza ndiyo zikabaki na mzigo wa kuiwezesha Ukraine kupambana katika vita hiyo. Kitendo hicho cha Trump kujinasibu kwamba vita hiyo sio kipaumbele chake Kimeendelea kuibua hofu miongoni mwa mataifa wanachama wa NATO ambayo yanaitegemea Marekani kwa kiasi kikubwa katika silaha, wanajeshi na misaada ya kifedha. Wakati huo huo, Russia yenyewe inakadiriwa kuwa na akiba ya kutosha ya wanajeshi ambayo inakadiriwa kufikia wanajeshi milioni 2, huku katika vikosi vyake vya jeshi kukadiriwa kuwa na wanajeshi zaidi ya milioni 2.2 milioni ambao wengine imewasambaza katika mataifa mbalimbali hususan Afrika kwa ajili ya kushiriki operesheni mbalimbali za ulinzi. Hiyo ndiyo taarifa ambayo tumeipata kufikia muda huu kutokana na mzozo unaoendelea baina ya Russia na Ukraine, bila kusahau mataifa mbalimbali ya Mashariki. Na kuomba endelea kusalia na Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.